Tetesi za usajili, kipindi cha usajili ni taarifa ambazo utazisikia sana wakati huu, na kwenye kuzisikia taarifa hizo basi kabla ya kusajili, na maana timu huwa lazima iondoe wachezaji ambao inahisi hawakutoa matokeo chanya zaidi kama vile ambavyo wao walitarajia, yani wachezaji ambao hawakuperform vizuri, ama wawatoe wachezaji ambao wanahisi watapata mtu ambaye atafanya kazi vizuri zaidi kuliko wale wachezaji ambao wanaondolewa. Na kwenye kuondoa wachezaji basi leo hii PMTV tunakupitisha ndani ya klabu ya Young Africans. Ni nani ataondoka, ni nani atasalia? Leo hii PMTV tunakujuza, na tunaanza na wachezaji wa kigeni ambao inasemekana kwa asilimia kubwa wanaweza wakaondoka ndani ya klabu ya Young Africans, na klabu mpaka sasa haijawaongeza mikataba ama kandarasi ya wachezaji hao. Na mchezaji nambari uno ama nambari 1 ni Joyce Lomalisa Mutambala anayecheza nafasi ya fullback wa kushoto, na inasemekana mrithi wake ama mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi yake ameshapatikana, naye pia akiwa ni raia wa Kongo. Lakini pia mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anatajwa kuachwa na klabu ya Young Africans ni Skudu Makalase Makudubela ambaye alikuwa anahudumu nafasi ya kiungo mshambuliaji. Lakini pia jina la surprise ambalo watu wengi pia wameshtuka ni kwa nini anaachwa, huyu si mwingine ni Joseph Gede ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ambaye alijiunga kwenye dirisha dogo. Lakini pia mchezaji mwingine wa kigeni ambao Young Africans inasemekana itapitisha panga ni Okla Magic ama Augustine Okla. Ikumbukwe kuwa ashawahi kupita ndani ya klabu ya Simba, lakini pia baada ya kusajiliwa na Young Africans inaonekana ameshindwa kufanya vile ambavyo watu walitarajia atafanya ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini ukiachana na wachezaji wa kigeni hawa ambao tumekutajia ni wanne, lakini pia klabu ya Young Africans ina mpango wa kusafisha pia eneo la wachezaji wa kizawa. Na kwenye wachezaji hao wa kizawa ambao klabu ya Young Africans inasemekana kwamba itaachana nao ama baadhi inasemekana wameshapewa barua za kuachana nao, ni pamoja na goalkeeper Metacha Mnata ambaye ashawahi kuhudumu hapo awali ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia Yanga walirejea kumsajili tena, lakini inaonekana wameamua kusitisha huduma yake baada ya mkataba wake kutamatika na hawataongeza mkataba na golikipa huyo Metacha Mnata. Lakini pia Zawad Mauya ama watoto wa mjini wanapenda kumuita Gift Mauya kama yeye ambavyo anajiita, inasemekana pia klabu ya Young Africans ina mpango wa kuachana naye. Lakini pia winga Dennis Nkane, watu wengi walimpa jina la Mlisho Khalfan Ngassa mpya, lakini inaonekana tangia ametua Miguel Gamondi, Dennis Nkane ameshindwa kufua dafu na kuwa moja kati ya watu ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo basi klabu ya Young Africans inafikiria huenda kumtoa kwa mkopo ama kuachana naye moja kwa moja. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yusuf Othman ambaye pia inasemekana klabu ya Young Africans ina mpango wa kuachana naye, bila kumsahau Crispin Mwana Wangushi ambaye alijiunga na klabu ya Young Africans akitokea Mbeya Kwanza ya pale jijini Mbeya, na msimu uliopita alitolewa kwa mkopo kwenda ndani ya klabu ya Coastal Union. Na hayo ndo majina ya wachezaji ambao klabu ya Young Africans inasemekana itaachana nao kabla ya kuanza kusajili wachezaji wapya. Na ulimsikia msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe alisema punde basi wataanza kutangaza ni nani wataachana naye na ni nani watamuongeza kwenye kikosi. Unahisi ni mchezaji gani ambaye anatakiwa kuachwa ambaye hatujamtaja hapo, lakini pia ni yupi ambaye unatamani abakie japokuwa tumemtaja kwenye kikosi hicho? Lakini pia usisahau kucheza kifalme na PMBet ambao kuna promotion ya Royal Win Plus ambapo huko ni michezo ya kasino. Utakapocheza mchezo wote wa spini kuanzia shilingi 500 kwa michezo zaidi ya 5,000 ambayo ipo kwenye kasino hizo, basi unakuwa na fursa ya kushinda pesa taslimu, lakini pia kuingia kwenye draw ya kujishindia magari mawili aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Mojawapo kati ya hayo magari unaweza ukashinda moja. Kwa hiyo nafasi unayo ya kujisajili pale pmbet.co.tz ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanakuwa na gari hapa mjini. Mimi ni Raymond Elias na PMTV.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.